Uhali gani tena mwanamichezo mwenzangu, karibu katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo, na kusituende kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo niko na habari kubwa kabisa kutoka ukanda huu wa Africa Mashariki na Kati, ambayo inahusu mafanikio ya vilabu ama mafanikio ya timu za Africa Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa mujibu wa Africa Fact Zone, niko hapa na habari ya vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa katika ukanda huu wa Africa katika mwaka 2024 mwezi huu wa Februari. Basi listi imetoka kupitia mtandao wa Africa Fact Zone. Klabu ya kwanza katika mafanikio katika ukanda huu wa Africa ni Al Ahly, ndiyo klabu yenye mafanikio zaidi barani Africa mpaka sasa, ikiwa imeanzishwa mwaka 1907 ikifanikiwa kutoa jumla ya mataji 150. Pia ni klabu iliyofanikiwa zaidi ulimwenguni kwa vigezo vya mataji. Hii ndiyo sababu ya kujulikana kama klabu ya karne, hao ni Al Ahly. Kwa mujibu wa mtandao wa Africa Fact Zone katika mwezi wa pili 2024. Kwa hiyo tunakwenda kuzihesabu ama kuvihesabu vile vilabu 28 vyenye mafanikio makubwa katika ukanda huu wa Africa. Mafanikio nazungumza mataji mengi zaidi. Namba moja kwa mujibu wa African Most Successful Club katika ukanda huu wa Africa, namba moja ni Al Ahly wakiwa trophies ama makombe 150. Al Ahly wakiwa na makombe 150 katika nafasi ya kwanza, wakifuatiwa nafasi ya pili ni Kaizer Chiefs wakiwa na makombe ama trophies 93, 93. CS Milandes wakiwa na makombe 88. Asante Kotoko 83 nafasi ya nne. Nafasi ya tano ikamatwa na Heart of Oak ikiwa na makombe 80. Zamalek nafasi ya sita ikiwa na makombe 79. ASEC Mimosas nafasi ya saba ikiwa na makombe 71. Nafasi ya nane inakamatwa na Esperance ya Tunisia ikiwa na makombe ama trophies zile 66. Sante George ya Ethiopia ikiwa na makombe 64 katika nafasi ya tisa. Ya kumi ni Stade Malien ikiwa na makombe 59. African Sport nafasi ya 11 ikiwa na makombe 58. Simba Sport Club kutoka Tanzania nafasi ya 12 ikiwa na makombe 54. Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco ikiwa nafasi ya 13 ikiwa na makombe 53. Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania nafasi ya 14 ikiwa na makombe 51. Mufulira Wanderers ikiwa na makombe 49. Nkana Gor Mahia wote wakiwa na makombe 48. Orlando Pirates akiwa na makombe 46. Sporting Praia akiwa na makombe 45. Wydad FC akiwa na makombe kutoka Morocco huku akiwa na makombe 44. Nyasa Big Bullet akiwa na makombe 43. Dynamo Power Dynamo, Etoile du Sahel wote hawa wakiwa na trophies ama makombe 42. Mamelodi Sundowns wakiwa na makombe 41. APR ya Rwanda makombe 40 nafasi ya 25. Raja Casablanca wakiwa na makombe 39. Al Merrikh TP Mazembe wote hawa pia wakiwa na makombe 38. Etoile du Sahel, Horoya, Petro da Luanda wote hawa wakiwa na makombe 37. Hiyo ni moja ya vilabu ama mafanikio ya vilabu katika bara la Africa. Nimekutajia 28 vyenye mafanikio katika ukanda huu wa Africa. Huku Tanzania Simba wakiwa katika nafasi ya 12 na makombe yao 54, Yanga akiwa nafasi ya 14 Na makombe 51. Hizo ni takwimu kwa mujibu wa African Fact Zone. Hivi ndivyo vilabu vyenye mafanikio zaidi barani Afrika mpaka mwezi Februari mwaka 2024. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo nimekuletea vilabu vipatao 28 vyenye mafanikio makubwa katika ukanda huu wa Africa, huku ikiongozwa na Al Ahly wenye makombe 150. Kwa upande wa hapa Tanzania, Simba wakiwa na makombe 54 na Yanga wakiwa na makombe 51 kwa mujibu wa African Most Successful Country kwenye tovuti ya Africa Fact Zone. Hizo takwimu ambazo zimetoka katika mwezi huu wa Februari mwaka 2024. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.